Janga la Corona limesababisha aina mpya ya watu kuishi, kutokana na kwamba katika baadhi ya nchi ndo hivyo bado lockdown inaendelea, nchi zingine ndo hivyo kuna urahisi kidogo wa lockdown sasa hivi watu wanaanza kutoka toka. Lakini kwa kuwa bado janga linaendelea na haijulikani lini litaisha, kuna desturi ambazo wengi wamezianzisha ambazo wakati mwingine huko nyuma hawakuwa nazo kabisa. Na Zari The Bosslady ameonyesha kile ambacho amejikuta kikifanya kwa sasa, ku kill time, kupoteza muda, lakini mwanzoni hakuwa anafanya. Ameweka picha hii inamuonesha kama anaangalia television na kuandika, I have even repeated some movies on Netflix, kwamba hadi nimerudia baadhi ya filamu kwenye Netflix. Went back to my catch up on DStv too many times as well, kwamba kuna ile DStv una rekodi vipindi baadaye unaweza ukaviangalia, kwamba amekuwa akienda huko mara nyingi pia. I'm not a soapy person but I ended up catching up on a few of them. Yeye sio mtu wa kupenda tamthilia, lakini mwisho wa siku amejikuta akizitazama baadhi yao kwa sababu ya kipindi hiki. Damn, the Rona came to mess our lives up for sure, kwamba Corona imekuja kuharibu kabisa maisha ya watu. Miongoni mwa watu walio comment hapa ni mwanaye Rafael Semwanga ambaye ameandika kwa kuweka emoji za kucheka na kusema it ain't leaving soon, kwamba Rona haitoondoka hivi karibuni. Na Zari akasema, kamjibu mwanaye, we will learn how to live with it, kwamba tutajifunza jinsi ya kuishi nao, kuishi na janga hili. Na ndivyo ambavyo kwa kweli inabidi iwe, kwamba kwa sababu hii wanasema ni new normal, ni kawaida mpya. Kwa hiyo inabidi tuzoe kuishi nao, kwa sababu hauwezi ukaondoka leo wala kesho. Ni tabia gani ambayo wewe umeanzisha katika kipindi hiki ambayo haukuwa nayo zamani? Hebu niambie hapo katika sehemu ya comment. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.